Naam, zaidi ya wakulima 15,000 wa maembe katika kaunti ya Makueni wamenufaika na mpango wa kutoa mitego ya wadudu wanaoharibu matunda yanayoendelezwa na serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa ya Bara Ulaya. Wakizungumza katika kata ya Muvaa katika eneo bunge la Makueni, wadau walitaja kwamba wakulima hupoteza 50% ya mazao yao ya maembe kutokana na uvamizi wa wadudu hao. Wakulima pia watapokea pia mafunzo ya jinsi ya kuboresha aina hiyo ya kilimo. Aidha, mitego hiyo inayotajwa kuwa bora kuliko kemikali ya kunyunyizia mimea ambayo huwa ghali mno.
That they maximize use of.
To distribute 15,000 pheromone traps that are targeting being able to capture fruit flies, which are a big menace to farmers in that they contribute to about 50% of post-harvest loss. So these particular traps should be able to assist farmers to retain their produce once they have harvested it. And then secondly, should be able to increase the number of produce that they are now able to export, because Makueni County does export a lot of their mangoes.
One of the things that we have invented is what we call the fruit fly pheromone trap. It is used for attracting the male fruit flies, because in the trap we have put the female pheromones, and the male thinks that it will come and mate with the female, and in the process it comes to the trap and it dies.
Wakati hakukuwa na fruit fly traps. Actually ungekuja huko kwa shamba ungepata hata mbwa imejaa, manake maembe yote yalikuwa yanamwagika. Unajaribu kupiga dawa, hata dawa zenyewe uzijui, na ukipiga inajificha kidogo, inarudi. Lakini na tulikuwa tunatumia madawa mengi sana.
Na mtazamaji, katika taarifa